Tena mtazamaji, unaendelea kutazama sehemu yetu ya Darubini ya Siasa kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Tunafurahi sana kuwa nawe. Naona wengi wenu mmetuma jumbe ambazo nitazisoma muda sio kwa mrefu kuhusiana na swala hili ambalo tunalijadili. Kwa hivyo sasa tunapoangalia sisi kama raia, unajua mara nyingi huwa tunakuwa ni nyasi wanaoumia. Kwa hivyo sasa mwelekeo utakuwa ni upi? Kwa sababu sasa iwapo vita viko kule miongoni mwa wakubwa ambao wanajuana wenyewe kwa vilemba, sisi wenyewe nafasi yetu iko vipi katika kupigania haki yetu kama taifa?
Mwelekeo wetu lazima uwe moja. Lazima tumtetee yule ambaye ni mkulima wa miwa katika nchi ya Kenya, yule ambaye ameumia wakati Mumias ilipoanguka, wakati Sony Sugar ilipoanguka. Lazima tufikirie wale watu wa Nyanza na Western ambao sasa hivi mashamba yao yanakaa bila mimea yoyote kwa sababu hawajui nini la kupanda. Lazima tuwatetee wale. Mafikira yetu yote lazima yawe kwa wale wakulima ambaye wanalima miwa, kwa sababu tukiweza kuwakinga hao, basi tutajua miwa hii ilitoka wapi, sukari hii ilitengenezewa wapi na ikauziwa wapi. Hicho ni cha kwanza, kuweza kuzatiti ile ambayo inaitwa standards, cha kwanza. Cha pili, hiyo ndio maana rais anaweza simama na kusema kwamba anasimamia na kutaka kukuza zile industry za nchi hii. Asipoanza na sukari ataanzia nini? Kwa hivyo kama nchi lazima tutetee mkulima. Na tunateteaje mkulima? Lazima tutetee wale ambao Mheshimiwa Boni amewaita ambao ni millers, ambapo kwa Kenya hii yule ambaye amebaki akisimama ni Kabras Sugar. Lazima tutetee. Lazima tutetee Sony Sugar, lazima tutetee Mumias Sugar, lazima tuwatetee ili waweze kusimama, ili hawa ambao ni wafanyi biashara ambao hawana morals, hawana ethics, waweze kutokomea mbali, wasiweze kufanya biashara nchini kwetu tena.
Na Daktari Alutalala, ni vita ambavyo vinaweza kushindika, kwa sababu kuna wakati mwingine unaambiwa unashindana na ndovu na hautamuweza. Kwa hivyo ni vita ambavyo vya kumtetea mwananchi ambavyo vinaweza kushindika.
Kuhara.
Kuna jina kama kushindika kwa Kiswahili, kushindwa ama kupata ushindi, kwa sababu unapoangalia wale wakuu ndio hao wenyewe hawazungumzi kwa sauti moja.
Ushindi.
Unasema tena kwamba kuna mwingilio wa kisiasa, kuna wale wanaojitakia makuu katika vuta ni kuvute kama hii inapoendelea. Mwananchi mtetezi wake atakuwa ni nani? Na atashinda kweli?
Zubeida, kwanza umesema huwezi shindana na ndovu, maana hutokuwa na uwezo wa kufanya anavyofanya. Hilo lingine hukulijaza, nafikiri tuachie hapo. Lakini Zubeida, inasikitisha. Hii ndio imekuwa taswira katika utawala wa jumla wa serikali ya Jubilee, kwamba kidogo kumekuwa na sintofahamu katika kila nyanja ambayo rais amepeana mwelekeo, wakuta kwamba taswira yake ni nzuri, anapeana mwelekeo, ruwaza yake ni hii, lakini unakuta wale walio chini pale, wale ambao wameteua msaidie kazi, wanakuwa ni wenye kuweka maslahi yao mbele na kugongana. Kwa hivyo swali lako ni hivi vita vitakuwa ni vyenye kuwa kupatikana mshindi? Swala ni ndio, jibu ni ndio, lakini mshindi atakuwa nani? Ikiwa waziri mmoja Aden Mohamed, ambaye hiyo ndio serikali yake, hiyo ndio wizara yake, pamoja na Bwana Ongwae washasema sukari haina sumu, haina maadini, alivyosema wao.
Ni wizara yake.
Bwana Matiang'i ambaye naye anasimamia usalama wa kila kitu ulivyosema, naye anasema kulikuwa na maadini. Atakayeshinda nani? Ambaye atashinda ni yule ambaye ana ushawishi mkubwa, kwa sababu kumbuka, haya ni makatezo wako chini hapo. So, kwa hivyo atakayeshinda ni yule ambaye ako na ushawishi mkubwa. Kwetu hapa kama wachanganuzi hatujui mwenye ushawishi mkubwa ni yule aliye katika mrengo wa Mheshimiwa Matiang'i au ni yule aliye katika mrengo wa Bwana Aden. Lakini la muhimu kwetu sisi kama Wakenya, na nataka nijiunge na kakangu hapa, la muhimu kwetu ni kupiga mbiu na kusema kwamba wakulima lazima watetewe. Wakulima wa kahawa mara nyingi madeni yao yamefutiliwa mbali. Mumias wamekuja wakaweka pesa kidogo, lakini wanavyoweka ni kana kwamba ni panadoli tu yatiwa, lakini panadoli haitotibu saratani. Hii Mumias walioipora wajulikana kwa serikali. Nzoia vivyo hivyo. Jukumu letu la kwanza, binti Kananu, ni kupigania wakulima wetu, kwa sababu Rais Kenyatta amesema katika ile ajenda yake ya 4, kilimo kipo, kwamba watu waweze kujitosha chakula. Hutoweza kujitosha chakula iwapo unafinyilia ukulima wa ndani na kuwawezesha wengine kuagiza chakula.
Na ndiposa
Kwa hivyo lazima tutie mikakati na kusema yule mkulima, vile viwanda vyetu, tukianza na vile ambavyo bado angalau vyapumua, Kabras Sugar, Sony Sugar, Nzoia ndivyo hivyo, Mumias nafikiri kaburi lake liko karibu. Wale ambao bado wanasimama, Kabras Sugar na wale wengine, lazima tuwatetee. Ikiwa wamefanya haki, wasiwe ni wenye kulemazwa na hawa makabaila na wanasiasa ambao haja yao ni kuwa ni wenye kuagiza sukari ili wapate faida kubwa. Hilo hatuwezi kubali. Maoni yangu mimi.
Kwa hivyo sasa nani anaweza kutukwamua katika swala hili? Kwa sababu sasa iwapo ni rais wanaomletea taarifa ni hawa hawa mawaziri ambao wamewateua. Kila mmoja wao amechukua msimamo wake. Yeye amesema, mmoja anasema sukari iko sawa, mwingine anasema haiko sawa. Kwa hivyo rais anaweza kutukwamua vipi iwapo utasema ni rais? Au nani haswa ambaye anaweza kutukwamua? Kwa sababu vuta ni kuvuta hii sidhani inamfaidi Mkenya.
Ukienda Marekani, siasa yao huamini kwamba the buck stops with the president. So hii maneno lazima rais achukue mwenyewe, na kuchukua sio ngumu. Last year nimefanya safari kule Brussels ya kufanya mambo yangu.
Ubelgiji.
Wakati niliingia huko nikapata wakulima ambao wanapanda tomato, walikuwa wameibeba wameimwaga kwa barabara, kwa sababu serikali haikuwa inawapatia protection kwa competition kutoka the EU market. Serikali ikaingilia yenyewe, serikali ya Belgium ikatatua hiyo neno ikisema kwamba lazima mkulima apewe protection. So rais atakapochukua hii jukumu, kazi yake ni rahisi, ahakikishe kwamba the interest ya farmer ndio itakuwa protected. Atafanya hivyo namna hivi. Farmer akisha panda miwa yake bila kuwa na mahali ya kuuza, hiyo miwa yake inaoza shambani. So president aanze na zile kampuni zenye ndugu yangu amesema zinapumua kama sukari,
West Kabras, West Kenya.
kama
West Kenya.
West Kenya, Butali Sugar, kule Ndhiwa kuna sukari,
Sony Sugar.
kuna Sony Sugar na kuna Sukari Sugar iko huko Ndhiwa constituency.
Aha. Aha.
Aanze na hizo, na ili ziwe na nguvu lazima akanyake mguu chini, aseme kwamba mambo ya kuingiza sukari, watu wenye wataruhusiwa kuleta sukari ziwe ni kampuni peke yake, kwa sababu kampuni ikileta itafanya hatua ya pili yenye kufanya second level ya processing.
Naam.
President akishafanya namna hivi, hawa walanguzi wenye wanatoa sukari huku Kismayu wakileta hapa Eastleigh watatoroka, kwa maana hawatakuwa na market ya kuuza hiyo sukari.
Na tunapokamilisha labda niulize, je, unapoangalia kuna nia au kuna mwelekeo unaostahili katika kupigana vita hivi ambavyo vinaonekana vikijichipuza humo nchini? Kwa sababu tunaruka kutoka sakata moja tunaenda nyingine. Ilikuwa ni NYS, ikaenda NCPB, ikaenda pipeline, ikaenda sukari, tunaelekea katika njia inayostahili katika kusuluhisha hayo mambo. Na nani haswa mwelekezi wa boti hili? Kwa sababu kuna DPP, kuna rais, kuna EACC, kuna nani, kila mmoja nani anastahili kudhibiti hili dau?
Rais Uhuru Kenyatta ana mujibu wa kusuluhisha ugonjwa wa saratani ambao umekithiri nchini Kenya, ambao unaitwa ufisadi na ubinafsi. Na jukumu hilo lazima alichukue, na tumemwona akilichukua na asiache kuendelea kuichukua. Rais anafaa kuwakalisha chini mawaziri wake ambao sasa wanaonekana kwamba hawataki hata kuketi chini wakapigiana masimu wakasema, bwanangu, mbona wasema hivi na mimi nasema hivi. Lazima serikali ionekane kuongea kwa kimoja, kwa sababu jambo ambalo linaletanga panic na confusion katika population ni kwamba ndege yako inachomeka, rubani anasema la, ndege haichomeki, na yule air hostess anakuambia keti kwenye kiti kwa sababu ndege inachomeka. Utaona pale kuna panic. Na katika nchi yetu ya Kenya kuna watu wengi nimekutana nao leo wakaniambia, Bwana Mark, ukienda kwenye TV waambie sisi hatujakunywa chai, waambie sisi tumeogopa kununua sukari. Ni nini tunafanyia Wakenya wetu? Kwa sababu hawana kingine.
Naam.
Mkenya hana kingine asubuhi. Kwa hiyo lazima wafikirie, si wale wafanyibiashara Wafikirie Wakenya na waseme kwamba Wakenya wenzangu, Kenya sukari iko sawa, na kama haiko sawa tuambie ni sukari ipi haiko sawa, kwa sababu si sukari yote. Tuambie ni batch namba fulani, tukarudishe kwenye supermarket, turudishiwe hela zetu. Tufanye vitu kama ni kwamba tumeingia karne ya 2018, hatuko karne za kitambo.
Naam. Naam, nakumbuka hata mamangu aliniuliza, sasa Zubeda, mkituambia tuchunge, sasa tutachunga vipi? Sisi hatujui kupima. Haya, Sir Jerim Robinson anasema sisi ndio tumepoteza kama Wakenya, mnafaa kupiga kelele kama media kwa sababu mambo mengi mabaya yanafanyika humu nchini, mtusaidie kupitia ripoti zenu. Walter anasema sisi tuko kwenye siasa za 2022. Haya, Wema Fadhili anasema viongozi wana mzaha tupu, kamwe sina imani nao. Nyamogo Gogni anasema nadhani kuna nia ya kupambana na ufisadi haswa kwa wahusika wadogo, vile vile kuna karata za kisiasa kwa wahusika wakubwa. Hiyo inamaanisha Kenya bado ina nini? Kenya bado haiwezi kushinda vita dhidi ya ufisadi hadi wakati ule sheria itapitishwa ya kuwafunga wafisadi wote kifungo cha maisha. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, muda ndio huo umepita. Tutakuwa tukijadili swala hili kwa zaidi kwa sababu naona ndio mkoko umeanza kualika maua, sasa mambo yanaanza kujitokeza kutoka pande zote. Tumekuwa naye Mark Bichachi, shukran sana. Daktari Alutalala Mukhwana, shukran sana. Na Daktari Boni Khalwale, nashukuru sana kwa kutufungua macho kuhusu masuala ambayo yanaendelea. Asanteni sana kwa muda wenu. Mtazamaji, muda usio mrefu narejea na sehemu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, usiende mbali.